2024 finance bill.
Ah.
Bread inaongezwa.
Si tumeumia, raya ziko na watu wameumia.
Especially teenagers, eh?
Teenagers you guy. Lakini mi nilikuwa nisha waingiza kwa system ya nduma na nguashe. Sasa washashika kabisa.
Gluten free.
Washasahau taste ya mkate. Na kwanza mi nawaga na kampeni ile, mkate utanona haya. Utanona utakuwa unhealthy. Raya zangu ziko, nitakuwa unhealthy. Nipe basi hiyo ndoma you guy. Nampiga ya mbao.
But all this time it's your pocket that's pocket ndio iko unhealthy, eh?
Alafu
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kabla tuanze lazima tukuremind, ingia linebet.com, tumia promo code IKONINI, ubaki umepata 100% signing bonus. Na usisahau seti details zako. Kuna wase wamekuwa kuwa kiseti details. Details ni kama your phone number, your email address, una set hizo zote, alafu utapata hiyo bonus. By any chance ukifanya your first deposit na usipate bonus, unaingia tu hapo kwa customer care unaambia IKO NINI, nimeregister, sijapata bonus yangu, kunaendaje?
Yeah.
Na watabaki wamekusort, si ndio?
Yeah.
So usisahau ni linebet.com na promo code ni IKONINI.
Ekonene.
Ekanene.
Alafu kama kawa waga lazima tuanze na mental health era sio ya kawaida. Lakini before that jo, acha niwaambie jo, like I've been through hell, you guy.
Huh?
Yeah.
Yeah.
Leo ni Mwaf's health.
Eh?
Damn, yeah. Like hii past week imepita haikuniendea vizuri.
Uh-huh.
Alafu unajua ilikuwa zile pali you guy, unajua nilikuwa wapi jo? Nilikuwa Sankara jo.
Oh.
Nilikuwa naambia Ian, Sankara life is so soft that unanunua mpaka giza you guy.
Yeah.
Ukiwa pale kwa room ya Sankara saa 8 mchana, you guys ufunge curtains, kuna kuwa dark you guy, hata huwezi jua ni mchana.
Oh.
Ukifungua curtain by accident, yeah, ukifungua curtain by accident uko like, hey, where's the hey, where's the light from?
Oh, yeah, hizo marooms. Oh.
Don't show me Nairobi.
Ay.
You guy kuna get unafaa kutembelea hapo jo, ni maisha soft.
Inafaa nitembelee hapo ige. Ah, inafaa nitembelee. Raya za Sankara fanyeni mambo jo.
Yeah?
Nataka niingie hapo kwa hiyo giza.
Yeah, you guy like pale, alafu room ni alafu sasa kuna zile like tu chicken wings tunakuja pale, unajua tumekuwa made with love, unajua yani so just kama ile unakulaga some random chicken wings hapo, kanjiva ni kidogo, yani uangalie ile bei na ile kitu imeletwa uko like hii uchumi ya Ruto hii.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini au unasikia Ruto amewiswa ka uchumi ni mbaya unafanya nini Sankara? Uko like okay, uchumi si mbaya.
Okay.
Ah, yeah.
So Friday nishaenda tukachapa show, mi na Ian. So Ian yuko South Sea, mi niko hiyo area. So show ikaenda vizuri, you guy went to sleep. You guy wake up in the morning starting to feel some type of way. Before nijue after time ya game ya Arsenal, you guy nilikuwa nimetandikwa na afya. Alafu now it's been ikabidi kwa hiyo battle like from Sato to saizi vile tuna record on a Saturday, bado sija go back to 100%, but ilifanya jo nika realize jo, you guy, health is wealth. Niko naambia jo ni hiyo time jo ungeniambia tu Yesu ni Bwana, ningekwambia mimi ndio bibi.
Health ndio kila kitu hiyo.
You guy tungekuletea kanyari you guy.
Nimekubali. Yeah.
Next time.
I went through it.
Hata tulikuwa tunafikiria kuvutia Kanyari jo.
Yeah, mngemvutia jo.
Pale TikTok. Angekuja teke,
Yeah.
Yeah.
angekuja unajua special prayers. I think zinachezea ka 10, kangiri 10 hapo.
Ungeguza turu nini?
Mimi nimlipe 10K. Akwende huko you guy. Juu kitu moja,
Yuko kwa tunaomba bure.
You guy ungeguza tu rununu you guy.
yeah.
Ungekelea mkono.
See, because
Yuko unafikiria anaweza kuombea bure.
kaliniendea vibaya mpaka niko na nini, niko na mi niko one of those people who are like, Mr. President, please listen to the doctors. This is getting out of hand. What is going on here? We are going to die.
Ay, ay, ay.
We are patients. Eh?
You're on the line, eh?
Yeah.
Yeah.
Ay,
We are patients. We can't be patient anymore.
You've been patient enough.
Yeah.
Okay.
Wa, ilikuwa wiki refu.
So,
Alafu sasa kitu mbaya na ugonjwa ndio inafikaga level all you can do is sleep. Alafu when you sleep you're happy, because it's like unasahau the pain and the helplessness. And then hey man, so I was there man, like going through all the decisions nishai make, you guy.
Mm.
Wasichana wale wote nililala nao bila mpira, you guy.
Mm. Mm. Mm.
They came flashing.
Niko pale hizo siku nilikuwa nasema siogopi ukimwi. Kumbe kichwa yangu ni mbaya.
Ah,
Hey, you guys.
Ay, ay, eh,
walikutembelea usiku eh? Eh.
Unajua vile msee hujichocha.
Nyuso.
Kasa hizi niko sure kuna msee iko in his early 20s, iko nene.
eh, eh, eh.
Kwa nene.
Nikipata nimeipata.
Mm.
Vile mtu hujiambia
Ay, eh,
Mm.
HIV is not a death sentence.
eh, eh.
Buda, kama homa ni death sentence.
HIV is a death sentence, yeah.
So hata vile unakuanga na shida ya memory.
Mm.
Hiyo wanakujanga hivi. Pa, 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 pa.
Mm.
Yeah. But unajua hiyo time sikuwa nilikuwa najua, of course najua si ugonjwa wa zinaa, but nilikuwa nasema what if hizo
Mm.
What if?
siku
Mm.
Mm.
ningepata mdudu, you get.
Mm.
Mm.
Kama hizi homa ndio nitandika hivi sasa mdudu.
Mm.
Ndio
Mm.
Mm.
mdudu inakuwaga ni serious, you get.
Mm.
Oh, inamaliza nini
You can get dunda
Because kila ni
hiyo immune.
na wewe.
disease zote zinakujia, you get, uko na malaria
Mm.
Yeah.
Mm.
na dysentery at the same time.
Mm.
Mm.
Eh,
Una tetnino, unatetemesha rasa pia.
kiraya. Mi hata nikipataga ka malaria moja noma, lazima niende VCT jo.
Mm.
Hata nikitestiwa niambiwe ni malaria.
Mm.
Nasemaga, wacha nitembelee hapo. Unajua siku hizi VCT iko tu kwa hosi.
Mm.
Napimwa you guy, ndio ni make sure yani
Mm.
Yeah.
ni malaria peke yake. But
So,
Yeah, so that was my week, you guys.
uko sawa?
So
Ukipata malaria unavua ngodha, unaenda test.
Mm.
yeah, jo, inabidi.
Mara hiyo hiyo.
Yeah. So you guys, we mental health yako imekuwaje?
Aya. Huh? Ah, pia mimi kuna vile nilikuwa nimejaribu kupata kadiarrhea lakini nikadili nako one time. Kuna base muaga nakula fish. Unajua hakuna food mbaya kwa food poisoning ka fish.
Kwa nini?
Mm? Nilisosi, nilikuwa nasikia ikiwa na kaharufu fulani, lakini nilikuwa najua nimelipa siwezi acha kwa meza. Nikakula jo. Alafu kwenda kejani nikaenda choo mara mbili. You guy niliendea dawa. Unajua muanga kuna base muanga dawa chemist. Inaitwa charcoal hiyo dawa. Mbili you guy.
Oh, okay.
Mm.
Tumbo imerudi sawa.
Mm.
Nakula makaa tu hivyo hivi.
You guy anakula makaa hiyo design. Hata nienda kuwa mother wa fish. Akaniambia, usijali, soko iko kwa mzuri hivyo. Hiyo hata mimi nilionja nikasikia, lakini ni sawa, hiyo stock imeisha.
Haikukuua.
Yeah.
Alifurahia vile niko sawa because si mimi peke yangu nilimshow.
Yeah.
Inakaa kuna raya mingi zilimwambia, hey, mama namna gani samaki ya jana.
Mm. Oh.
Hiyo stock imeisha.
Yeah.
Aliniambia hiyo stock imeisha.
Shida yake ilikuwa ni alikuwa anaogopa kwa nini hapati complaints. Lakini
I think
Yeah.
the fact that unarudi kwake.
Lakini ningetupa mbao kidogo, ingeniletea noma sana.
Mm. Mm.
Ingeniletea noma. Juu mimi
Hii ni after ile ngwashe.
Bado nilikuwa nimebuy ngwashe mbaya, so nilikuwa na swara, lakini ngwashe haikuniletea noma. Nilikula ngwashe mbaya last week tukiwa na raha.
Oh, okay.
Ule buda wangu jo aliniuzia ngwashe imeoza.
Kuna ile ngwashe.
Ikakuharisha pia.
Ati sijabonga na yeye. Hata leo sijamgotea. Leo nimekula muhogo. Ameniambia, ni aje kwambie mzee niko sawa bana. Nikapia.
Piga we na street food jo, 'cause mi nafeel kaa siku hizi mi ni punk.
Huge aliuma akasema wa.
Eh?
Aliuma akasema
Siku hizi mi ni punk mbaya.
Oh, uwezani nazo kabisa.
Street food.
Mm.
Ah, you guys see, man.
Mm.
Yeah. Hizi hizi unajamia I did that in my 20s.
Na restaurant iko by the
Like nah.
You guys.
roadside.
Hizo zote staki. Si ati si hata kuringa ama nini. You guys, I have too much to lose, you guys. Yeah. Hata hii wiki moja ila tujafanya kazi, you guys, nimekuwa nikiangalia naangalia bills, jo nasema hizi bills cause hii kazi tunadu bila kufanya kazi hata si ati bills zinalipika.
Mm. Mm.
Yeah, so hatujadu kazi as much as sufanyaga.
Yeah.
Yeah, so inakuwaga. But you guys, thank you man for stepping up. At least tulitokea mara kadhaa.
Nilikuja na kwa nina hiyo siku ukiwa msick ndio nilikuwa nataka kupatia ira yangu asha, alafu nika notice imeoza jo.
Nataka tuendeshe.
Nikaona nikigonjeka na wewe umegonjeka.
You guys, tungefunga studio, you guys. Yeah.
Nilikam through kwa ira, tulipiga piga shughuli. Ilikuwa fiti sana. Apart from hiyo nimekuwa poa.
Yeah.
Njeve you guy kamerudi.
Yeah, kamerudi, yeah.
Nisahau kuambia jo. Mimi unajua ndra ya kuamka ngware. Kitu kama
Yeah, nilisikia mkibonga na ira ya juu ya vile sheets waga ni shida time kuna njeve hizo.
Kuna shit za high school.
You guy kamerudi na ubaya kwanza kwa bachelors kama sisi jo. You guy ni
You guy, lakini kuna ujanja, unajua kile ujanja ile kabla ufike kwa kitanda, you guy, unaenda pale kwa KPLC mliamua. Yes.
Eh?
Nachukua nini inaitwa pasi.
Eh.
Unaona kapiga pasi kabla uingie. Juu inakuwaga serious 'cause kile happen shida ya bed waga hiyo, yani lazima uiwarm ndio ikuwarm.
Eh? Mm. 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 Mm.
Mm.
Unaipatia joto nikupatia joto. So the only ujanja jo, you guy, unaingia pale jo, unaipiga pasi jo, ukiingia ndani unakazimia hapo like, alafu iko nini.
Ai.
Hey.
Ah, lakini mi Mm?
Lakini rai ilikuwa na design ingine. Wewe ulikuwa unaweka maji moto kwa chupa alafu unazitupa huko ndani.
Gani? Ah, zi zi zi. Mi sijaeka.
Yeah, hiyo ni strategy nishaisikia kuna wasoifanya.
Ah, ah,
Mm.
Kile kitulita matulita kadhaa,
ah.
Yeah. Fanya
Oh.
unazisetia hapo ndani.
hivyo. Enda
Ah, mimi ile nilienda tu kwa back kwa my tactics, you guy. Nikavutia ka ex nikamwambia ni aje long time, you guy, hadi ni blue tick mbaya.
yeah.
Eh, hiyo vile hiyo njeve ilianza tu.
Alijua tu ni njeve.
Mm.
Sikungoja ishike ati afikirie ni baridi.
Eh.
Eh, ukingoja like a week.
Alijua umeingiza baridi.
Eh. Eh, hiyo ex alinilenga, you guy.
Eh.
Eh, mpaka nikavuta waya, mpaka nikatext. Kasema, "Why are you ignoring me, baby girl?"
I'm like, I'm just hearing njeve.
Why this cold?
And I don't want us to hear it together.
Eh, sina jamademu jua.
Yeah.
Mwezi ya baridi tutext kama utu hatukosagi.
Yeah, aujua.
Mm.
Eh.
Yeah, na wanakuwaga na joto ingine
Hmm?
Yeah.
isiyoeleweka.
Funniest.
Eh, badala ya kutupa vibuyu kaa hizo, you guys.
Eleweka.
Yakuja tu atutulie tu kwa mattress.
Yeah, but wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Eh.
Of course nilikuwa nafuatilia a lot of stuff out there ile time jo nilikuwa mgonjwa. I had like so much time, you get.
Mm.
But before tubonge juu ya a few things zile nili learn from the internet, you get, hey, like there's so much to learn out here.
Mm?
Mm.
Before hapo, of course lazima tubonge juu ya kuna hii like ni expose ilifanywa na NTV na ilikuwa juu ya the ghost schools of Baringo. The ghost schools of Baringo.
Mm.
Hizi ni zile chuo unapata iko na kila mtu, iko na headmaster, iko na teachers, iko mpaka na students.
Mm.
Yes.
Junior staff.
Yes.
Mm. Mm.
Alafu iko na the main thing ile iko nayo ni signboard, na signboard iko mpaka na school motto.
Mm. Mm.
Mm.
So one of those schools ni ingine inaitwa Kaptioni Girls High School.
Mm.
Juke unaenda kwa Kaptioni Girls High School ni gate tu, gate haijashikana hata na fence.
Mm.
Kwa sasa gate yenyewe inaingia into the bush.
Eh.
Mm.
Yes.
Mm.
Yeah, alafu maybe school motto inafaa kuwa education matters.
Eh.
Go through this.
Ziko na moto.
Yeah, 'cause kwa hiyo like go through this
Eh.
Eh.
and you might learn that there's different types of education.
Ai, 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 ai.
So mlitikiaje hii story? Like kuna raya zimekuwa zikitengeneza do hapa nje with fake non-existent schools na wanakafunga jo.
Mm. Mm.
Mm.
Wanakafunga ni mabasari ama ni manini?
Zizi unajua sasa nini
Z.
Ama ni mafood program ama ni manini?
hizi chuo za gava waga every year lazima zichotewe na gava.
Mm.
Mm.
Oh.
Alafu apart from hiyo, so kile gava uduni inatumaga do ya chuo, alafu pia inatuma do ya chakula,
Mm. Mm.
Mm.
inatuma do ya teachers, vitu kama hizo nacheki.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So hii raya ikitengeneza like a ghost workers wengi kabisa, inaweza unaingiza do.
Mm. Oh, unaongeza pesa mzuri.
Tuseme kila mode maybe analipagwa 30K, you have 20 teachers na those 20 teachers only exist in your mind.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni 600K inaingia kila mwezi.
Mhm.
Yeah.
Hey. Hey,
Yeah.
Mm.
you guy, Kenya yetu manze.
Hii form is a very smart move.
Mm?
Hata kama it's evil.
Mm.
Kuna zile crime unakaa chini mpaka una admire the techniques.
Mm. Mm. Mm.
Eh? You guys have never have thought, you guys.
Yeah.
Hata nikisikianga ati school of thought, you guys.
Mm. Mm.
Naonanga tu kumbe kuna rise na itekiki serious, you guys.
Mm.
Because first of all, unajua that's a cash cow.
Mm.
That's a silent cash cow.
Mm.
Yes.
Yeah. Unajua ni kwenda tu kuweka gate.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Na gate zenyewe zimestand, you guys.
Mm. Mm.
Zinakaa za national
Yeah.
Mm.
school, you guys.
Mm.
Sorry to say hata imechapa ile na tulenge juu.
Mm.
Yeah.
Like,
Ay.
Yeah.
so new gate ingine, 'cause hata hiyo gate ni zile za 60 40K, si ndio?
Mm. Mm. Ah. Yeah. Ni gate ya power.
Ukikount hata nini, ukikount hata nani, au ka signboard maybe 20K.
Mm.
Hiyo ni investment ya ka 80 ama so.
Mm.
Eh?
Mm.
And then ati hakuna, as in hiyo tu ni paperwork tu.
Yeah.
Kuna zenye hata ziko na board of governors, you guys.
Mm. Eh, nilicheki.
Yeah.
Nilicheki wako na board of Baka directors.
Board of,
Ah, wako na kila kitu.
yeah.
Ah, eh.
But ile ilinishtua kwa hizi stori zote jo
Mm.
Mm.
ilikuwa what's in a name.
Mm.
So kuna of course Kaptioni Girls High School,
Mm.
Mm-hmm.
alafu kulikuwa na Kampi Kampi ya nyasi. Kampi ya nyasi. So inaonyesha ila yako nataka kuandika kambi ya nyasi.
Kambi ya
Inaitwa kampi ya nyasi.
Kambi, you guys, ni kambi ya nyasi.
Yeah, jo.
Ni kambi ya nyasi.
Alafu jo chuo yenyewe jo ni nyasi jo. Ni nyasi tu ziko hapo tu. Like hizi raya za Kenya. Like hii nchi. Alafu ulicheki kuna buda fulani, kuna primary school, a real primary school. I think inaitwa Masaka.
Next.
So huu buda Masaka anasema jo ashaamka siku moja jo akapata next to gate ya primary kuna Masaka mixed secondary. Hey, wakauliza hii ni gani? Wakauliza hii ni gani hii?
Mpatia mixed reactions.
Yeah. After kuzusha the next stage wakapata jo signboard imego missing. Hii nchi hii nchi yetu ni nchi ya ajabu yani.
Ai, ai, hii nchi yetu mazee ni nchi ya ajabu.
Mpaka ni interesting cause last week mi na Ian tulikuwa tunabonga juu ya boy. Kuna boy fulani anaitwa Benson Gitau yuko masai za States, eh? Na ameamua kurudi Kenya. Na tunajua ameamua this is the country of where he can move to the next level.
Yeah.
Na tuko tunasema jo hii nchi yetu, yes you can make it, lakini jo pia inaweza kubreak heart because you guys try kuimagine hizi machuo fake raya zinatengeza nazo mamilioni. Kuna real kids wale wana miss out on school, najua na raya zinatengeza hii do yote, like ile corruption imefika hapa, but it gets worse, you guy. Juu sasa kwa unaonga 2022 elections kulikuwa na raya za ODM, Azimio, alafu kulikuwa na wase wa UDA. You guy, Kaptioni Girls High School ni polling station jo. So inamaanisha na iko kwa IEBC records,
Yeah.
Na ilisomwa, na ilisomwa.
inamaanisha polling papers zilikuwa dispatched. Si polling papers zilikuwa dispatched, you guy. So inamaanisha ilisomwa.
Hey.
Yeah. Sasa unajua uko hapo juu unaweza kuheal. Sasa tumekubali Raila alishindwa. Alafu uko like, hey, Kaptioni. Kaptioni. Nini hii?
You guy, unaona ile meme ya evidence.
Yeah.
Hiyo raya kumbe ujua ni nini anasema jo. Ule watu tuko na evidence.
Ule wa makaratasi hapo ni Kondele.
Jo, tuko nayo jo. Hizo ni raya zinajua zilikuwa zimesmell.
Ilikuwa serious though.
Because unajua kama ulikuwa na run president alafu usikie hizo story. Unajua hizo ni fresh wounds, you guy.
Yeah.
Zimekuja zikafunguliwa. Ni impunity ingine high, high mbaya.
Impunity ya hii nchi. Hizo ni place unasikianga there is no network. Because literally there is no network. Hakuna polling station ni raya tu fulani iko tu hapo.
There's nothing you get.
Uliza tunahitaji kura ngapi?
Actually, I think hata pia hizi ni zile zenye zinaambiwa wana need emergency za kudeliver ballot papers, you get. First zinapelekwa na chopper.
Yeah.
Eh? Unaambiwa ati like we are still yet to close some stations, you get.
But sasa But sasa swali ni, would you start such a school if you are given the chance? Because saizi pia, apart from even before that tumeongea starting such a school, we try kuimagine jo dem yako jo haujaiangalia papers za dem yako, alafu sana one day uamue tu like, I need to check my woman's education credentials, alafu pate alienda Kaptioni Girls High School. Every time amedoze, what are you supposed to do? Unafaa kuacha alale mpaka asubuhi hapo mwamshe uko, who are you? Who are you?
Na hii class yote umetoa wapi?
You guy unamwamsha. You guy unamwamsha jo. Unamwambia, hey madam, tafadhali hebu amka. Kuna news za NTV zinasema
Shule yako iexist.
zinasema hata hujasoma. You guy, una nini kama ulikuwa umetoa mahari? You guy unapigia babake. Sema baba uliniambia msichana amesoma sana lakini
Oh.
Alienda Kaptioni Girls.
alienda Kaptioni na naona ni kama mlinicheza shere kwa dawari.
Juko dowry was serious, you guy. Unajua unaambiwa tulisomesha huyu msichana.
Dawari unajua mpaka kampo.
Yeah.
Yeah.
Au unajua kitu funny na Kaptioni Girls High School ni ile Kaptioni Girls High School alumni. Oscar Sudi.
Founders. Pioneer.
Because mko mnazusha ila yeye kwenda high school. I went to Kaptioni.
Ai, ai, ai.
We identify as they, them.
Zile za they them, yeah.
Ai, ai, ai.
Yeah, ni serious tu. So Ian, given a chance kuanzisha chuo fake kai?
Mm,
Ah, mara moja you guy. Mara moja you guy.
Asa, ghost teachers pia, eh?
mm,
Hata ghost teachers. Una impunity you guy.
mm,
Unapata hata board of chair ni mama.
mm, mm,
Ke kila mtu.
Yeah. Alafu ghost teachers inaweza kuwa poa.
mm,
Unajua ni nini? Sasa kama mtu kameleta ile umang'aa, kametumwa na CS Machogu.
mm, mm.
CS Machogu ndio wa education, eh?
Education.
Yeah.
Wako, this is unacceptable.
Mm, mm,
How can we have this? Yeah, wametokea pala na meet real ghost teachers.
mm.
Mnatandika mawe kama imejificha. Ni ra, alafu
Ai, ai, ai.
ghost
But unajua
Eh,
teachers.
tena shule si lazima ikuwe na building you guy.
eh, eh,
Yeah.
Ikaka siku unajua usomea chini ya mti you guy.
eh. Eh, mingi husomea chini ya mti, lakini sasa unajua zile husomea chini ya mti au watu wanaishi hiyo area hata ujua, wanajuanga, wanajua hii shule inanga viti inanga nijua watoi wao wanaenda hapo, lakini sasa hii watoi wa hiyo area waendi hapo.
Yeah.
Niko sure hata raia za hiyo area hazijai chunguza kujua ni nini inaendeleaga hapo.
Ama ajui kusoma.
Ah, kulikuwa na ka neighborhood snitch jo.
Oh, kulikuwa na msee alisnitch?
Kwa story jo, ulicheki kale kamkale fulani kakona bonga Kiswahili sanifu ingine haijulikani.
Eh, eh. Oh.
Ule mwenye alitoa alifish out ile signboard
Yani,
Mm,
mali ilikuwa imetupwa.
Yeah.
mm.
Kuzi kwa ni huyo raia ilikuwa pale ni swala la dhuguba.
Oh, yeah. Eh.
Sijui nini. Tumia Kiswahili zingine jo. Yeah. Tunawashutumu. Tuko like buda jo.
Mm. Mm.
Tulia, tulia kidogo jo.
Eh. Oh, kwa hivyo kuna kamkale kalijitolea
Kalikuwa kana snitch mbaya.
Kamejam.
kakawachomea hivyo. Oh, kwa hivyo hiyo story ni county government imecheza hiyo nini ama ni national? Mm.
Ni raya tu za kawaida.
Mm.
Yeah. So ni zile raya zinasemekana zinajua vile gava huoperate.
Mm. Mm. Mm.
So unapata raya ina work kwa Ministry of Education.
Mm.
So since ina work kwa Ministry of Education, najua if I can come up with a few ghost schools, naweza ishi a soft life, najua.
Mm. Mm. Mm.
Naweza kuwa napambana na maisha runda, nacheki.
Mm. Mm.
Yeah, so inasema mbona nisipambane na maisha runda?
Mm.
Yeah. Sasa unaanzisha tu school yako jo hii.
Ah.
Analipa nini rent na bursaries.
Eh. Mm.
Yeah. Yeah, unalipa rent na bursaries, you guy. Alafu unajua ukitokea hapo kijijini unaangalia poor people unaambia, you need to work harder.
Manze. Ai, hiyo hustle manze ni noma.
Ni insult cause yeah, ni insult cause unajua hizo makaptioni na sound kama ni majina za kijiji.
Mm.
Unapata maybe kuna raya fulani hizo side za ni Baringo.
Mm. Mm.
You guy watu you trek.
Yeah.
You watu you trek like 9 kilometers you guy.
Mm.
Because kuna mzazi mwenye yupita hiyo Kaptioni you guy akienda base ingine alafu anachachua hapo.
Mm. Mm.
Alafu aende ahate bursary hiyo area.
Eh.
I think raya za kijiji zilidanganywa tunaleta shule hapa.
Mm.
So jua bado zinangoja.
Mm.
Yeah, but hizi raya zenyewe shule yenyewe iko registered, iko kwa records za Ministry of Education.
Mm. Mm.
Na apart from Ministry of Education iko kwa records za IEBC.
Mm.
Sio unapata hata kuna IEBC allowance. Unajua tujuagi.
Mm. Eh.
Unapata juu Kaptioni uko pale le.
Mm. Mm. Mm.
Alafu
Returning officer.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai.
Kaptioni wameshinda the best polling station.
Lakini kama ni polling station
Voter turnout.
100%.
imeenda deep sana hiyo. Jukwani IEBC tumagi raya zao on ground.
You guy, hii nchi.
Hawatumagi raya zao on ground.
Zi,
Sina fikira unawaga wanatuma raya.
Hii nchi inaitwa Kenya.
unajua IEBC inafika tu kwa returning officer.
Mm.
Returning anamwambia, unajua sasa anaangalia facts. Hauna hiyo time ya kucheki ati ni how many polling.
Yeah.
Unajua ni thousands.
Mm.
So ukiambiwa ati tu nani, yeye nani Chebukati ana deal na nani na ma returning officer.
Yeah.
Returning officer ana deal na mapio. So yeye anataka kujua tu, yeye anapiga simu, Kaptioni, have the polls open? Anaambiwa yes sir.
Lakini hii election inakuja you guy. Kila jina tutaona. Kwanza hizo suspicious kambi ya nyota nini hizo wasi
Ndururuno.
Kambi ya nyasi jo.
wataanza kambi ya nyasi. Watu wanasema tunataka kuona picha za kambi ya nyasi.
Kambi ya nyasi.
Alafu unajua kambi ya nyasi ni za kuwa pia serious.
Eh?
Mnaenda hapo kufungua polling station, but raya mbili ziko hapo, they are engaging
Eh. Mm.
Kwa nyasi.
in other matters, 'cause ni kambi ya nyasi mpaka unauza mtu like
Wamekita kambi kwa nyasi.
Ay, ay,
Raia za kutolea zile za kichwa yako ni mbaya, unaona hii jina unafikiria ni polling station wewe. This is where we decide who wins.
Eh. Ah. Mm. Ah.
So alafu instead of pia kukuita Kaptioni, inaitwa Caption Y.
Mm. Mm.
Wacha hivyo.
Ay, ay, ay.
Caption Y.
Eh, eh.
Girls High School.
Saa I think kuna makesi zitatokea after this.
Lazima.
Zile za malpractice.
Mm.
Of course I don't think presidential itakuwa affected.
Mm.
Cause hizo, of course hizo zilisomwa kitambo, you guy, na zikakuwa announced.
Ah. Ah.
Lakini hizi seats, I'm sure kuna mzee alitumia nini za MCA jo na Kaptioni.
Mm. Eh. Eh. Kwanza ma MCA.
Alafu akashindana na kura 10, you guy.
Mm. Mm.
Pale huwezi kubali. Ukiwa MCA lazima ujue. Pale kile nizataka ya ujue tu polling station.
Ma MCA hujua polling stations. Unajua ni kadogo, unajua ni ka ward. Eh. Kama mm.
Hiyo kaa ilitumika, ilikuwa naambia na hii ya Thoen.
Ai, kama ile time tulikuwa tuna nini robo. Ile time tuli change pale Kariakoo tuvutie robo. Si alikuwa anapiga raundi kwa zote jo.
Yeah.
Anazimesea zote.
Yeah.
Ametoka kwa hii kwa hii. So MCA ni ngumu kumuibia, but president wataweza tu kuiba. Juu unajua sasa hiyo area, unajua Kenya pia ni ukabila.
Yeah.
Tuseme kama ni Rao ana run na Ruto ana run, itakuwa ni 50-50 mchezo wa town. Hizi raya zikidiscover mko na chuo fake pia zitaweka chuo zao fake.
Yeah.
Hivyo hivyo ndo watadu.
Yeah, naanzisha maprimo zingine hazijuani. So saizi itakuwa inabidi vile usema ngati, we need to audit for ghost voters.
Mm. Mm. Mm.
Sasa itakuwa we need to audit for ghost polling station.
Polling stations.
Kaptioni, where are you? Caption Y. Yeah, you get caption Y iko pale, iko like iko nene.
Ai, ai, ai. Eh.
Because kuliwa dead voters.
Mm.
Say after dead voters ni hizo sahi ni dead
Mm. Ah.
Yeah.
polling station.
Eh, dead, hiyo dead inakwanga. And then kuna voters tu wale ni victim wa crimes, you guy.
Yeah.
Shakwambia Githare ulikuwa na nini? Tunaenda kuokota ma ID. Eh.
Oh, okay.
Eh. Si unajua ma ID zilikuwa mingi. Raya zimenyongwa juu ID zimeachwa kwa ma post za stima. You guy, kuna raya zilikuwa zinabai uchaguzi ikikaribia. Uko na vitambulisho? Umeokota vitambulisho, niambie vitambulisho tuko nazo tumeokota.
Yeah.
Eh. Eh, kuna raya zilikuwa zinabai tu ID. Manze. Sijui walikuwa wanapeleka wapi.
'Cause hata saizi mi election ya 2027 ukiniuliza itakuwa decided aje, itakuwa decided na IDs.
Mm? Mm. Mm.
Unajua kila mtu chukuaga hii gava ati gawe na raia na mafala hasa, unajua kila wanafanya.
Mm. Mm.
Cheki story like, oh, bei ya ID ni this much, bei ya ID ni this much, tukazusha tukasahau.
Mm. Mm.
Tumesahau. So ile time katakaribia elections, you guy, unajua kile unafanya, you guy, una make sure tu ni area yoyote ile hakuna supporter, printing ink ya ID haiko je.
Mm. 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 Mm.
Itakuwa this is the third month where the residents of Nyakach we are wondering what is happening with our IDs.
Eh.
Alafu voter registration ikiisha leo, kesho kuna kosa natokea tu kule, now you can bring, let's print these IDs, let's print them very fast.
Eh.
Oh shit, systems are down.
Eh. Ni serious because unajua raya za Githare waga zinafuatilia hizo story mbaya.
Yeah. Hey, unacheza.
Unaona uchaguzi ya 2007 raya zilienda mpaka Kariakoo because hiyo time raya mob zilikuwa zinachukulia Kariakoo.
Yeah.
Kulikuwa na nini, wase wako wanataka kupewa ID. ID zishafika Kariakoo but raya hazipewi. Raya zilistorm hiyo area.
Yeah.
Ilikuwa hapana bana, vitambulisho ziko hapa, vitambulisho zetu wanatunyima. Na raya zikachukua ID.
Yeah.
Raya zikachukua ma ID. Kulikuwa na kibandal kikubwa kia ID hivi. Raya zina claim ID zilimalizwa na zikafika, but hawataki kupea raya za kawaida.
Yes, nakwambia. Yeah. Wewe utapatiana.
Hawataki kupea raya za kawaida.
We try kumagine wewe ni William Samoei Ruto, eh?
Mm.
Utenda tu hivyo tu uko like Nyanza kujeni pangeni line wapitie hivi. Kichwa yako ni mbaya you guy. Ah, zi. Yeah. Yeah, itakuwa Kericho pangeni line. Watu wengine. Central pia niko 50-50, niko nani? Dede. Nani Dede Ichung'wah.
Kiharu.
Sawa. Ati wamesema nani? Wamesema Kioni. Hakuna idea.
Yeah.
Hiyo ndo time mimi nilijua ID ni kitu ya maana.
Yeah, I didn't kitu ya maana.
Because mabuda, lakini wale wase walikuwa wamenyimwa ni wale wase walikuwa the nini wamechukua ID mpya, si wa kureplace. Unajua wengi ni mavijana wa young, akiambiwa haijatokea ataishia.
Yeah.
Lakini sasa mabuda walikuja, mabuda wengi walikuja na watu wao, akasema kuna vitambulisho huko. Na kulikuwa na ID mob sana hapo Kariakoo you guy.
Yeah.
Hapo ndo nilidiscover gava ichekagi na ma ID.
Yeah, gava ichekagi nazo.
Eh? Mm.
Yeah. Yeah, IDs zinaweza determine election virahisi kabisa.
Mm.
Like
Because you need your ID to, it's not even a I think itachezwa time ya nini, fresh voter registration.
Mm. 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 Oh. Mm.
hey.
Yeah, si ilikuwa hiyo. Ilikuwa wale wase.
Because you can't, unajua hata wakiprint days to the election, you're not in the system.
Yeah. Yeah, you know, si nakwambia like as soon as
Yeah, na unajua ufunga like a month before ama?
Mm.
Yeah, like 2 months.
Si nakwambia Ian, hii kitu itakuwa simple.
Mm.
Mi naweza cheza hii game chafu kabisa.
Mm.
Cause me this is the first thing.
Mm.
Ile like during registration hakuna ink.
Mm.
After registration tuko na ink ya kupatia new registrar.
Eh. Mm. Mm.
Like the new nini watu waliona register like for new IDs wala hawajaikuwa na ID.
Mm.
Alafu kwa umepoteza ID yako, Tutakureplacia straight after elections imeisha. Hiyo nikiwa like, ai, what like is
Mm. Mm.
Under the new
it?
Eh?
government.
Yeah, like
Eh.
I'm under the same government.
si ndio? Like you guys ka elections uko hivi.
You get an abstract, unaweza na abstract.
Tukishajua kila kitu mpaka hakuna runoff hiyo time.
Ah. Ah.
Sasa ndio tuko like kujani sasa.
Run.
Hiki imepatikana.
Come run.
Pangeni line. Tunaanza na nyinyi.
Ay, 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 ay. Ah.
Hiyo time nasikia Gachagua yuko hapana usiwapatie. 5 years from now I'm here, man.
Ay, ay, ay. Ay.
Yeah, you guys cheza hii game. Third one itakagi ujinga.
Third ni kuchezewa tu.
Third one nataka ukuwe sharp. Yeah.
Hiyo time yote tumekuwa tukijiuliza vile kura zoibiwa. Kumbe hii raya za kawaida.
Unaweza kacheza clean.
Mm.
Unaweza cheza design hata uipi.
Mm.
Ni hizi raha zina idea zivote.
Yeah.
Alafu yote una make sure umeanzisha ma groups, umelipa ma influencer kadhaa pale.
Mm. Mm.
Wako there is no difference between these politicians.
Mm.
Hakuna haja ya kuvote. Sasa raia zikiwa home hazijajam.
Mm.
Siku hakunaga tofauti ya watu.
Eh. Eh.
Taingia pale niongeze ushuru.
Sports. Bet on sports with LineBets.
Umesikia ati nini? Bread inaongezwa.
Huh?
Like kwa the new,
Hey, Joe.
Yeah. Nimetoka
umesikia bill inakuja ya June 2024 finance bill.
Ah.
Bread inaongezwa.
Si tumeumia, raya ziko na watu wameumia. Mm.
Especially teenagers, eh?
Teenagers you guy. Lakini mi nilikuwa nisha waingiza kwa system ya nduma na ngwashe. Sasa washashika kabisa.
Gluten free.
Eh. Washasahau taste ya mkate. Kwanza mi nawaga na kampeni ile, mkate utanona haya. Utanona utakuwa unhealthy. Raya zangu ziko, nitakuwa unhealthy. Nipe basi hiyo ndoma you guy. Nampiga ya mbao.
But all this time it's your pocket that's pocket ndio iko unhealthy, eh?
Alafu ndoma unajua raya inashiba tu haraka. Pisi tatu ishashiba.
Basa kitu funny, majuzi tulikuwa na kwa live, tulikuwa na boy fulani anaitwa nani? Anaitwa nani? Biggie. Aka Biggie akisema vile upika mpaka sembe kwa track yake.
Biggie.
Mm.
Rapture, unajua historia yako ya nduma.
Mm.
Nduma hizo.
Mm.
Hiyo na tiabe, place ka States ni more expensive than bread na.
Eh.
No, actually,
Mm.
Je, ile ni organic food
Oh, ni more
hata hapo you get.
you guy.
expensive. You, because ndoma
Ndoma
Organic food.
ya chwani raya zangu zinakula mbili ni bigi.
yako ni how much?
Mm.
Yeah.
Ndoma ya chwani. Ni bigi.
Oh, cause hizo arrow roots na nini zikuwa scarce.
Yeah.
Mm. Mm.
Hiyo fika hadi sojo.
Mm.
Unajua ugali pia mimi nasema ugali you guy.
Yeah.
Trick ni ugali.
Mm.
Napika bigi.
Yeah.
Asubuhi asubuhi la kaslice. Cause poverty inafanya uko na acquired taste.
Mm.
Yeah.
Ile kitu ulikuwa na dharau uko like wow. Kitu inakuokolea you guy inakuanga sweet instantly.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Mm.
inakuwaga hivyo.
Inakuanga hivyo. Na lakini base yetu ngwashe moja ya chwani ni bigi. Mm. Kama ya muku jana hapa si ni chwani. Eh, Sasa hiyo difference tu ni wameboil, kuna huyo ameroast.
Oh, okay.
Ziko fiti. And then sasa unajua raya moba zizikulangi, so zinakuwaga tu hapo the whole day.
Oh.
Raya moba sitaki hiyo test, you guys. Sasa mi nimekuwa customer mpaka huyo msee ananimezea.
Oh, raya ngwashe.
Sasa nikipiga miezi zingine kama mbili, anaweza nikopesha, you guy. Naweza ingia kwa list ya most trusted customers.
Hapo ni utajua jaonaga zile za ni kopa kesho.
Eh? Eh.
Tokea leo leo lipa kopa kesho.
Eh. Eh.
Kopa kesho.
Unajua kesho ifikagi jo, kifika leo leo lipa kopa kesho.
Eh. Eh.
So I don't think itakuwa nini, but this is the time ya kwanza kulearn terms kama gluten free, you guy.
But
Kamia tu watoi wako uko like, from now henceforth we are going to have a gluten free diet. Yes, yes kids, yes, we are going to start with African corn bread.
Yeah.
African corn bread. Yes, sembe.
Hai.
Although kwanza nini, ojo cornbread waga different na sembe. Jo, so wacha hata niambie raya za kawaida jo, nikikuja majuu jo nikulisheni cornbread jo, sijai kula mwaga, niko curious sana juu ya cornbread because apparently si sembe. Yeah.
Yeah, haikuangi sembe.
Oh, si sembe.
Zi.
Inapikagwaje, you guy?
Lakini imepikwa na nini?
Yeah, si ni nini ya sembe jo.
Oh, ni unga ugali.
Yeah.
Ah.
Well, I think mufikiaga hivo.
Si iko na yeast.
Kuna yeast, eh?
Ikiweka yeast ni hivyo, you guy.
Oh, okay. Yeah, okay. Yeah.
Alafu kunajua kuna bread zingine waga hadi za punch jo. Mi nishaikapitishaga without knowing. Nikaona wa hii bread ni jo.
Ukaweka kwa tray. Oh, supermarket. Oh shit.
Nilishika bread nikaona nika heavy. Ni brownish.
Kile kibigi.
Nikaona haikuwa bigi.
Eh.
Naijua na it tastes like shit, naijuaga.
Iko like 600, like 600 grams.
Ah, basi ile madha alikuwa anatubaia si hiyo juu.
Nikaona ka yogurt ka tule twa 60 bob tukapita.
Ah. Ah.
Of course, to tissue whatever. Unajua kuna hesabu nawekanga kwa akili, you guy.
Ah.
Yeah.
Naenda pale naambiwa, nauliza ni ngapi, kwa niko kwa simu. Namba 21.
Ah.
Kamuza, hebu rewind.
Ah. Ai.
Alianza kuunpack you guy.
Eh?
Yeah, mimi kula.
Nikaona 625.
Eh. Eh. Bread.
Yeah, ndio unatolewa gani? Umechukua mkate ya matajiri.
Jo.
Mkate ya matajiri.
Eh, eh.
Nikamwambia toa hiyo.
Alafu unasikia kuna kadem fulani kasupu hiyo time umechukua tu yeye maskini.
Ah. Ai, ai, ai.
Talking about maskini, nishaitolea maskini, you guy.
Eh.
Lakini change,
Eh. Eh.
siku hizi they ask you for donation. Ka change yangu ilikuwa 4 chwani.
Yeah.
I don't, hey, yeah.
450. 450 shillings.
Akaniuliza, hey, ni hizi masupa bigi bigi. Akaniuliza, hi, ni aje? Nikamwambia, sijui aliniambia nini, but nilisikia nikisema yes, akafikiria nimetoa donation ya 4 chwani to some foundation.
Yeah. Fuck the foundation.
Alafu akaniambia thank you. Nikamuuliza, where's my change? Change iko wapi?
Mm.
Ati si umenini? Hey, nikamwambia customer care wako wapi? You get without shame, jo.
Eh.
Niuliza
Hauwezi ambia mtu atoe 450.
Eh.
aliniambia
Unafaa kuambia ningekuwa nataka
Eh. Eh.
niko like
kuna mtu anaita. Yeah. Unafaa kuzusha ningekuwa naweza kutoa 450 ningekuwa najifanyia shopping mimi mwenyewe.
hapana.
Si ningetua. 450 ni no mob.
Ai.
Nilimwambia hivi, kwani unataka
Eh.
Si.
kuniweka kwa hiyo foundation pia?
Yeah.
Waga wanachanga super.
Kazi.
You can ninge open stand yangu niokolewe kunini kurecover for chwani.
So nini li happen?
Eh.
Nilienda customer care.
Wakakurudishia?
Nikamwambia kuna kosa limefanyika. Unajua mnatumia kizungu mingi, sijui yes na no whatever.
Eh.
Yeah.
Eh.
Nikamwambia, akaniuliza unatakaje? Mimi nataka change yangu.
Mm.
Mimi hata sikusoma jina hiyo foundation, sorry.
Mm.
I don't care.
Mm.
You guys don't care cause
Yeah.
Mm.
mnataka ni wa join.
Mm. Mm.
Kwa like mimi nataka change yako, akaniambia sign here. You guys nilikuwa nimewait patiently, you guys.
Mm. Mm.
Yeah, utakuwa foundation badala
Guy nini nini nini,
Oh, wakurudishia?
niokolee mimi ndio naokolea.
kasikia ka message kameingia, nikamwambia asante anyway.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa kutolea hiyo foundation badala niokolee mimi ndio naokolea.
Hiyo ni gani?
Nataka
So you guys ushatoa do ya foundation?
Eh?
how can I be a beneficiary?
Ah, nishai contribute.
Ushai contribute?
Hiyo si ilikuwa kitambo.
Maskini wa parokia.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kubuy nini? Sahara, you guy.
Mm.
Hiyo time nilikuwa gitare dude. Sahara nilikuwa naona hii kiatu.
Hizo ni zilikushikisha.
Safari boots. Hmm?
Okay.
Mm. Si unajua nilikuwa nabuy safari boots juu zinaweza last long. Kiraya.
Juu ya safari.
Safari.
Yeah. Maisha ni safari.
Niliendaga kubuy. Niliendaga niliwapatia, sikutoa do mob. Nilitoa kitu kaa 30 bob tu. Ilikuwa hiyo bata ilikuwaga hapo Hilton. Hiyo time.
You guys, the thought that counts, you guys.
Ika nakumbuka hata 30 bob.
Nakumbuka hiyo 30 bob vizuri. Because waliniambia, dear customer, juu kiatu ilikuwa expire, ilikuwa imepita thao. Dear customer, mpaka wananiongelesha kizungu, you guy.
Najua hiyo.
Nitry again. Na nikamwambia haina shida, mimi nilizaliwa na roho ya kusaidia.
Oh God. See, listen to you.
Hey, you guy,
Lazima ujisifu.
Ambia chukua hii 50 nirudishie mbao.
Roho ya kusaidia baadaye nadai mbao.
Hiyo time fair ilikuwa mbao.
Mm.
Mpaka mtaa. Nikamwambia nipatieni hiyo 20.
Yeah.
Mhm.
Mwambie hao watoto nawatakia masomo mema.
Yeah.
Nishaitoa, walikuwa wameweka alikuwa kama mkebe fulani hapo nje.
Mm.
But hiyo walikuwa wanaeleza at least raya. Ulikuwa ushapoa change kila kitu. So wanakueleza tu.
Yeah, 'cause yeah, ni easy.
Kama unadai, si kama hii yako ati unakata.
Ika ilikuwa change cho.
Hii, eh?
Change.
Yeah, inaweza kuwa ni nini.
Mm.
Saa hizi kwanza, saa hizi vile maisha ni ngumu.
Epuka haraka 41.
Wewe unazusha jo. Mimi nakwambia naweza chachisha pale niko like, yani ushuru haitoshi.
Eh.
Ushuru haitoshi. Nimelipia NHIF, nimelipia SHIF.
Ai. Ah, you guy wanaweza kuzushia wewe iko wewe ni mtu wa iko nini tunapenda eh? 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 Yeah.
Yeah, you guy.
Eh?
Yo, kitu poa hata sikuwa na hoodie.
Mm.
Cause kuna ai hata singejali. Ai, whatever.
Haungejali story za iko nini?
Ai.
Mm?
Ah, you guy, kuna time kuna akitakagi aibu.
Ai, singejali. That's my life.
Yeah.
Mm. Mm.
That's my life.
Yeah, majuzi hapa nini?
Ay, juu so ine ni mingi.
Mm.
Mm. Mm.
Yeah, ni mob, ni mob.
Yeah, majuzi hapa siko tunabonga vile ufai kujali kila watu wanafikiria, you guy.
Mm. Mm.
Tajaliaje kila watu wanafikiria?
Mm.
Ai, 450 uko pale jo, usha calculate uko kama mkate kwa hii serikali ya Ruto ni 75 shillings. 450 hiyo ni siku ngapi? Ni siku 6. You go, unachapa sita hivi.
Eh? Eh?
Unajiuliza siku ngapi?
Siku 6. Kweli patieni.
Ah.
Wameleta si change.
Ay, eh, eh.
Nipatieni mikate zangu. Wakuletea mkate 6 unaweza kuchange ni mbaya.
Eh.
Na kama mtu ako na fridge, nipatieni bredi zangu.
Ay, eh. Ah.
Eh,
Mm.
But
it was serious. Mm.
talking of vitu zina happen hii nchi, of course tukistick na story na corruption, tukitoka kwa caption why girls, Mlicheki hii video iko na go round ya raya za EACC.
Mm.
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 Kuna vile walienda Masai za Embu, alafu wakabaki wamestop kwa highway hivyo wakagrab karao moja. So kitu ilinichekesha ni vile karao wa kwanza aligrabiwa, unachiki kuna karao fulani on the other side of the car.
Mm.
Alitoka tu nyoa, alitoka tu kijiko tu.
Mm.
Alikuwa like iko nini? Sipatikani.
Yeah, you see no more traffic.
Hapo chiki hiyo ndaa ilikuwa na kamadha fulani ka nono kabla katoke kwa gari.
Eh, eh, eh.
Mm.
Au sasa baadaye, so just zile za before and after.
Mm. Mm.
Mm.
Baadaye jo nachiki wakifikishwa pale Integrity House.
Eh.
Mm.
Kuko na ka nini, kade kasupu hapo ulikuwa kamwala loishi hivi,
Yeah, in green.
Mm.
Yeah. Oh, mwenye alishindwa kuhepa, mwenye alikuwa anashindwa kuwaepesha alikuwa ni the official, alikuwa amevaa green.
So yeah.
Mm.
And then kulikuwa na mwalalo fulani.
Mm.
Mwenye pia was on the wrong side.
Mm.
Yeah. Ukiona kitu kama hii, Ian, how do you feel?
Ilikuwa ni
Are we fighting corruption?
you're not fighting corruption, you can. It's mi naona it's an exercise. Michukua kama exercise.
Mm.
Like EACC, unajua at the end of the year lazima waangalie like hawa tutaenda operation hii area ionekane they actually doing something.
Yeah.
So last year ilikuwa ni Mai Mahiu.
Yeah.
Kuna madha alikuwa try kuhepa kwa like unajua alienda tu kwa mtaro, hata hukumkimbiza, alienda tu akadunda.
Mm. Wamadha mu wahurumia manze.
Yeah. Mtu dunda pale.
So this Hakuna place huenda hawa.
Mm.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Na I don't think kama kuna corruption haitaiisha, you guy, ni ya barabara.
Mm.
'Cause sometimes even makarao, and I'm not saying, kuna ile noma akishika mat, if kama uko kwa mat uko like, we si ufanye ile kitu.
Mm. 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 Mm.
Kila mtu ashaikuwa na hiyo thought, we si ufanye ile kitu.
Mm. Mm.
Sa hiyo maybe ni taa hiyo nini, hata si taa yenyewe, tuseme imecrack tu, imecrack kama ka windscreen iko na ka crack kadogo, ama ufai kuwekelea mzigo kwa kitu, unajua hivyo,
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Yeah.
like nikupatia tuseme hii Bluetooth speaker yako, umereceive parcel from nini, uko umeship vitu, then uingia kwa mat uwekele, unajua that's an offense.
Mm. Oh, okay. Unafaa kushikilia.
Yeah, ufai kuwekelea kwa kiti. Kiti ni ya passenger.
Oh.
Mm.
Mm.
Yeah. Na ufai kuweka sijui chini 'cause zinaweza whatever.
Mm.
So sijui faa zinafaa kuwa juu.
Kwa boot.
Yeah, ama you need a special license for that.
Mm.
So kuna time mi feel uchukua hiyo chwani and I'm there like, enyewe umesave a day.
Yeah, yeah.
So hiyo ni nini haitawaisha, but kama ni taya ilikuwa deflated ama haina headlights, alafu chukue, so and then you end up costing people's lives.
Mm. Yeah, yeah.
So it's damned if you do, damned if you don't.
Yeah, damned if you don't. Mm.
So kuna nyamuo ya huruma.
Mm.
Mm. Mm.
Yeah, 'cause watu toka kijiko.
Mm. Sana sana ikikuwa ni wamadha
Watu toka kijiko.
Mm.
hawanaga bahati.
Yeah, udunda haraka.
Hawanaga bahati, waga wanadunda. Sababu unajua bado kuna ile uoga.
Mm, mm, mm.
Sababu sijui ni kwa nini lazima wakamna kamera jo.
Mm.
Unajua ukiwa karao umeshinda ukifanya corruption the whole day, alafu uone kamera na raia zinakam.
Yeah, yeah.
Unajua reaction ya kwanza kwanza ni kufunguka kwanza.
Yeah, yeah, yeah. Like, I'm just ile ya rappers, like a white girl in a horror movie.
Eh, eh.
You're tripping for no reason. So ile ni horror movie jo.
Eh, mm, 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 mm,
Yeah, like a Kenyan female cop. You are tripping like 'cause mtu anatule gari ya EACC kwa hapa leo ndio ufisadi itaisha Kenya.
mm, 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 mm.
Itaisha na mimi, unatoka mbio.
Eh,
Then at some point unaona una face reality, hii ni Kenya, corruption haiwezi isha.
mm,
Unatulia. Yeah, yeah. So you guys ulichekiaje ukiona makarao kama hawa wanahandwa?
mm, mm, mm,
Alafu ucheki jo raya za media jo ziko pale, jo zimewashika jo wako wawili jo wameshikwa na handcuffs, wanaingizwa Integrity House.
mm.
Hapo jo nizauliza, so why do you think you're being brought to Integrity House? Kaka karao una reply, it's because I have no integrity.
Ai, ai, ai.
So you guys,
Ah, hii game mi naona hii ni kuonea makarao. Hii ni kuonea makarao sababu ukiangalia tu mshahara yenye ka constable huo saa ni ule karao mdogo kwa rank anapata.
yeah. Mm. Mm.
You guy pia utakuwa corrupt jo.
Yeah, yeah.
Kana chezea 18K you guy.
Mm.
18K and then wanaambiwa wamepewa nyumba ya sare. Unajua wanaambiwanga, unajua ukiingia katika force, kitu ya kwanza kwanza ulipi rent, umelipiwa na serikali. Kitu ya pili unapatiwa nguo na viatu kila mwezi.
Mm.
Hizo nguo zao zina count kama manguo.
Yeah, yeah. Mm.
So naona, and then naona ni kama wananchi watatake advantage.
Mm.
At some point utapata Wakenya wameanza kutake advantage.
Mm.
Mnatokea tu kama mkiona makarao wako pale mbele, mnatokea kama EACC mnawakimbiza.
Yeah, yeah, na wanatoka mbio hapo.
Raia zitakuja tu na mabaji.
Mm.
Unataka oh, nyinyi ndio mmekuja kuchukua ushuru, wanafunguka and then mnapitisha hata kama ni bangi mnapitisha.
Mm. Alafu
Juu Wakenya unajua ni wale wanatake advantage.
Mm.
Wakenya wataanza kushtua makarao kwa hizo ma joint. Wanakam tu na makamera na hiyo gari.
Juu kama nini yako imeexpire, insurance. Unajua insurance ni ngori.
Yeah.
Afadhali juu sahi hata kukosa nini, kukosa driving license, you can always unamwambia tu just key in, anaona,
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mm, mm.
hey, you guy license ana
Mm.
Yeah, yeah.
insurance.
Mm.
Wewe ukicheki tu roadblock, you guy una overspeed, alafu emergency brake.
And then raia kama mbili zinatoka na kamera.
Yeah. Unasimama mbele yao. You guy wakiona kamera ni mbio. First reaction ni mbio. Yeah.
Unauliza.
Itafanya mpaka kazi ya polisi itakuwa ngumu.
Yeah.
EACC watafanya, and then unajua italeta beef.
Mm.
Juu unajua hao bado ni makarao wenye wanawashika.
Yeah. Mm. Mm.
Hao bado ni makarao na hao wengine bado ni makarao. And then makarao wa traffic wanaonewa because unajua kuna department mob.
Yeah.
Kuna ma-AP hawabambwi, kuna regular police wale wanaingiaga kwa tubaba Tu
Mm.
Mm.
wines.
Wale wa patrol.
Hawashikwi.
Mm.
Yeah.
So hawa ma traffic wanaona ni kama victimization.
Mm.
Wamekaa tu mahali chini wanasema hii ni mpango yenye hii sisi wameamua. Mbona waende kushika AP? AP anazunguka kila mahali kwa pawa anachukua pesa, si ndio tunakuja kwa ndamu na kamera haitakubalika.
Mm.
Yeah.
Yuka unaweza pata mpaka wakutana ocha, unajua wako wanatoka tu area moja. Wewe nachia ni mtu Kapsabet. Ngoja Disemba tutakutana nyumbani. Unapata raia zinaona na wao huko ocha.
Yeah. Because kushikwa juu ya corruption hii nchi jo.
Mm. Mm.
What like when you've been arrested because of corruption in the most corrupt country in the world.
Corruption. Mm-hmm.
Uko jela hata even ume go through your discomfort for a few hours juu ya corruption.
Mm. Mm.
Yeah. Hapo unajua ndio mtu anaweza zile za ovyo za we are being used as sacrificial lamb.
Eh?
Yeah. Yeah.
Kondoo wa kujitolea yule.
Yeah. See, you get uji Kiswahili sanifu jo.
Eh,
Ni kondoo wa dhabihu.
eh.
Kondoo wa dhabihu.
Kondoo
Oh, tunapatikana kama kondoo wa dhabihu. Sisi ndio kondoo wa dhabihu. Lakini naweza taka siku moja nione hiyo kesi. Unajua tujaiona kesi.
Oh, ya corruption ya makarao.
Tuone tu vile anaweza jitetea. Sababu niko sure kara wa traffic anaweza kuwa na kitu ya kusema. Anaweza kuwa na kitu ya kusema sababu akiangalia mpaka ile time yenye. Unajua hao ndio waga wanafungulia ma VIP
Mm,
Yeah, yeah.
njia.
mm,
Na tuseme Ruto lakini time ya Ruto wako fiti. Time ya Unyoje nilikuwa nakutana nao Jogoo Road.
Yeah, oh, okay.
mm.
Jogoo Road ama saa ingine Uhuru Highway. You guys saa 7 usiku mmeamshwa. Mkubwa anatoka. Tafadhali tafadhali wanatokea you guys unapata amesimama kwa roundabout katikati saa 7 usiku.
Mm. Eh.
Yeah.
You guys ana click tu.
Mm.
Sasa Wakenya waliamua kuchagua mtu anaenda kwa basi sasa usiku ama 8. Mtu anaenda kunywa pombe sasa sitakaa hapo usiku.
Oh, time ya unye, eh?
Time ya Unye you guys walikuwa wanatokea usiku.
Mm,
Juu Unye alikuwa anapiga piga maraundi zake. Especially hiyo nini ya highway ya kwenda Mombasa Road hiyo, kwenda kwa airport.
mm,
Yeah, yeah.
Walikuwa wanatokea hizo manini sana. So makara wa traffic waga wanajua.
Unye lakini coming to think of it alikuwa na risk jo, you get.
mm,
Alikuwa na risk. Kwa siku hizi unajua unye ni msana do. So inamaanisha ndai yake ni unapata ni ndai latest, iko na the latest gadgets you get. Na the latest gadgets were serious.
mm, mm,
Kuzapata jo kuna raya fulani ya Al-Shabaab jo, ile ilisomea Cambridge University of Technology you get.
mm.
Shaona jo ile ameingia kwa ile jiwagoni yake akasema I'm taking control. Unaona imekanyagwa mafuta.
Yeah, my G.
Unafikiria leo what's happening? Kumbe jo nashtukia jo Uhuru ametoa mikono nje kwambia like I'm not in control. Haikuwa kitu poa. I think
Mm,
Ai.
it's too risky for a president kunini unless gari yenyewe ni dumb na make sure ni zile unajua ile hata kabla iakishwe ni raya fulani inakuja pale
mm, mm,
ina meza nini. Other is this intelligent shit itakam ikue.
mm. Yeah.
Yeah, najua hiyo kuzinza kuwa controlled from another
Mm,
Lakini akina Ruto hawariski hivyo.
place.
mm,
Yeah.
Unajua raya sana sana zile corrupt kabisa. Waga zinajichunga. Waga zinajichunga mbaya.
Yeah, yeah.
Hata kupata ma politician wale wabaya kabisa. Security yake inakuwa ni serious.
mm.
Serious kabisa.
Na makara wa traffic, nini tuseme mi wapata in the middle of nowhere, si ndio? Wakipatwa na haja.
Au si ni nini?
Si hapo tu kwa ile bush, ile the same bush utajificha from EACC.
Si ni kwa bush.
Gana kanyaga tu ile show ndio ulikuwa umekanyaga before.
Lakini siku hizi nimeona wamejanjaruka.
Eh.
Wako na tundae. Wako na tundae tudogo.
Oh.
Wanaenda amekaficha mahali. Tudinga tu tudogo kabisa utu Suzuki. Amekaficha mahali. So kakinuka yuga anakimbiza tu na rasa EACC.
'Cause, hapa I think wananid kufikaga ile level ya states ile. Unachiki ile states kama mnauza drugs waga mtu anakama na kuachia. So inafaa kwa pale jo kuna kamtu kakuja kubeba the loot. Kisha collect na kama anachukua kale. Collect anachukua. So kakinuka time ya EACC mko we are innocent. Bring the cameras. Like, check. Hakuna kitu yote inapatikana hapo, but But apart from that, jua tu kuruka viunzi na maji.
Eh, eh.
Sasa EACC zinakaa unaona
Plus nini,
umetoka mbio ingine haijuani.
Eh, ai.
madrivers wameget audacity ingine pia cause wamekuwa used to so much.
Mhm.
Unajua driver huwaga amepanga, anaeka chwani chwani chwani.
Mm,
Yeah.
Yeah, hii ni ya hii stop, hii ni ya hii. Kuna yenye hata hakuwa na stop.
mm,
Sijui kama uliona kwa hiyo video.
Yeah.
Alifika alafu akatupa kwa diro.
mm, mm, mm.
Yeah, alafu sasa inabidi collect hiyo jo.
Imebidi ya collect you guy.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Alafu ubambwe after that.
Mm,
Unajua kazi ni ngumu you guy.
mm.
But tuache za ovyo bana.
Yeah.
Hii corruption hii.
Juu hata si job unaweza beba hata pack lunch.
Aya, aya. Kama wanataka kumaliza corruption, waende tu raya za kawaida, ma CS. Watu wanauziwa fertilizer imbo na watu wako nje. Aya, waende tu juu ma CS manzee, ma CS jo guy wanakula.
Na ile hiyo nini pia ilinichekesha hiyo story ya fake fertilizer, because ilikuwa nani?
Mm, mm,
Ilikuwa ni Khalwale.
mm.
So Boni Khalwale alikuwa ameandika vile this thing hakuna vile nani anaweza survive. Anaitwa Ubuda Linturi, Mithika Linturi.
Huyo Mithika.
Cause of sijui nini and this fake fertilizer scandal spearheaded by ilikuwa ni nani ira ya ilikuwa ni Ferdinand haikuwa Ferdinand Barasa, ilikuwa nani?
Mm, mm, mm,
Kuna mtu alitaja like ile zile za he was just chilling.
mm, mm,
Yeah, jo. Kuna raya fulani iko imetajwa for hiyo story ya scandal ya fake fertilizer.
mm.
Yeah, but so je, hii raya mnaona ikisurvive ama isurvive? Because nicheki mlibonga jo story.
Mithika watasurvive.
Si ndio?
Watasurvive. Watasurvive you guy.
Yeah.
I don't think Ruto anaweza kubali gava yake iaibishwe. Wajijamaliza hata 2 years.
Yeah.
Tunaenda kumaliza 2 years hii mwezi. Ah, hii mwezi wa
Mwezi wa 9.
9 ndo tunamaliza 2 years.
But hivyo hizi ndio itafanya tumpatie points ama wewe unaona nini?
Hmm? Z Z unaona na akatoka alafu aanze kuropokwa.
Yeah.
Unajua raia kama hiyo inaweza toka and then the next day usikie sasa Moses Kuria amemwacha namna gani? Mnaniona mimi peke yangu, and then aanze kutoa hiyo list.
Yeah.
Hizo raya anaanza kusema juu wanajua wanakutanaga kwa hizo ma CS meetings, wanajua mahali ma scandal zimelala.
Yeah.
I think akitoa atareshuffle atoe tu raya.
Because hii kitu ilikuwa, because nilikuwa nimeshindwa kama nimemake mistake jo.
Mm. Mm.
Ni parliament is done and dusted with Linturi. Hii ni Khalwale aliandika.
Mm.
Mr. President, sir, please arrest the culprits, starting with the orchestrator of fake fertilizer in Kakamega. Guess jo orchestrator ni nani jo?
Mm.
Ile raya jo ilipatikana ikiwa uchi jo kwa mchawi jo.
Mm.
Oh.
Barasa.
Barasa Fernandes jo. Sasa tenkaino Barasa anashindwa cheki.
Eh, eh.
Unajua kama umefinya sehemu nyeti. Hey, how could I?
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.